Hali gani mpenzi mtazamaji wa Vision TV? Leo kwenye kipindi cha makala maalum tutakuwa na makala inayokwenda kwa jina la Nafsi ya Baba wa Taifa. Utakuwa nami Isaac Samuel, tuwe wote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nafsi ya Baba wa Taifa. Wengi walishuhudia na wengi kusimuliwa ubora wa utawala wa baba wa taifa la Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere alisifika kwa uongozi bora na wenye hekima katika kuleta suluhu ya mambo. Katika uongozi wake, Nyerere alifanikiwa kuipatia uhuru Tanganyika mwaka 1961 na kisha mwaka 1964 alifanikisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuunda nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyerere alifanikisha muungano huu kwa kushirikiana na Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa Zanzibar kwa wakati huo. Muungano huu ulileta tija ya maendeleo katika nyanja zote. Nyerere alikuwa ni rais mwenye kutetea haki za wanyonge na alipinga masuala ya rushwa, unyonyaji na ukandamizaji. Pia alikuwa ni rais mwenye maono makubwa. Alishiriki katika harakati za kupigania uhuru kwenye baadhi ya nchi za Afrika na alitamani siku moja Afrika iungane na kuwa taifa moja. Wakati wa utawala wake, Ikulu ya Tanzania ilikuwa kwenye mji wa kibiashara, yaani Dar es Salaam, na sio Dodoma ambako ni makao makuu ya taifa hilo. Lakini alianza taratibu harakati za kuhamisha Ikulu kuelekea Dodoma ambapo ndipo yalipokuwa makao makuu ya nchi ya Tanzania. Mwalimu Nyerere alitawala kwa miaka 23 na aliamua kung'atuka madarakani ama aliamua kujiondoa madarakani mwaka 1985 na kumwachia kijiti Hayati Ali Hassan Mwinyi, lakini bado alikuwa mshauri wa karibu wa viongozi wa serikali kwa wakati huo. Mwalimu Nyerere alifariki dunia mwaka 1999 huko nchini Uingereza akiwa anapatiwa matibabu. Lakini baada ya miaka mingi kupita, mwaka 2015 inasemekana kuwa nafsi ya baba wa taifa ilionekana ikitenda kazi juu ya Rais John Pombe Magufuli. Kama ilivyokuwa kwa baba wa taifa, Rais Magufuli alikuwa ni rais mwenye kutetea haki za wanyonge. Utawala wake ulikuwa ni utawala wa haki na usawa. Rais Magufuli alipinga rushwa na umaskini. Alisababisha taifa la Tanzania kukua kiuchumi kwa kasi sana. Alifanikiwa kulitoa taifa kutoka uchumi wa chini na kulifikisha katika uchumi wa kati. Alifanikiwa kupambana na wafanyakazi hewa na kusababisha kuongezeka kwa utendaji kazi katika sekta zote za maendeleo nchini humo. Magufuli alifanya jitihada nyingi ili kukamilisha maono ya Mwalimu Nyerere ya kuhamisha Ikulu kutoka Dar es Salaam na kuipeleka makao makuu ya nchi, yaani Dodoma. Mwaka 2020, Rais Magufuli na marais wastaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Benjamin Mkapa, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere waliweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa ofisi za Ikulu mpya ya Dodoma, na hatimaye mwaka 2023 Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua Ikulu ya Dodoma na kutimiza ndoto ya baba wa taifa. Rais Magufuli alifanikiwa vilivyo kupambana na janga la korona, yaani Uviko 19, ugonjwa wa mlipuko uliotikisa dunia nzima na kusababisha vifo vya mamilioni ya watu. Rais Magufuli alipambana na janga hili kwa namna ya tofauti na kuacha mataifa mengine midomo wazi, kwani alifanikiwa kuwatoa hofu wa Tanzania na kisha kulitokomeza janga hili la Uviko 19. Kama misemo ya wahenga inavyosema, vizuri huwa havidumu. Rais Magufuli hakufanikiwa kumaliza miaka yake yote ya utawala, kwani alifariki dunia hospitalini mwaka 2021 akiwa anapatiwa matibabu. Mwalimu Nyerere na Rais Magufuli watakumbukwa kwa mchango mkubwa walioutoa kwa taifa hili. Naam, huu ndo mwisho wa kipindi hiki cha makala maalum. Ulikuwa nami Isaac Samuel. Tukutane tena wakati ujao. Chao.
Vision TV, watch and learn.